Huenda hii ikawa ni auti ya kwanza kabisa ya Paula kutoka na bebi wake Marioo pamoja na mtoto wake. Unafahamu kipindi cha uzazi mambo mengi sana yanaweza yakupite, kwa sababu hata ile kutoka tu kwenda kwenye sehemu za starehe ama kupunga upepo na kadhalika, ama vipi vipi, mtoto anaweza asipatane na usumbufu usumbufu wa hapa na pale. Lakini pia tumeona namna ambavyo Marioo tukimuona amembeba mtoto basi ndo vile amepiga picha mara nini, lakini ile outing ya pamoja kama ambavyo tumekuwa tukimuona Paula pamoja na mama yake Kajala hata walivyoenda kule Zanzibar, ni vitu ambavyo wengi sana walikuwa wamevimisi kuviona, pia hata kuona tu ile bondi ya pamoja kati ya baba, mama na mtoto kuliko vile kuona kwamba Marioo amembeba mtoto kivyake, alafu tena siku nyingine Paula anakuja kumbeba, na tayari hofu na mashaka vilishatanda kuona kwamba mbona kama baba mtu hana time hivi na mtoto. Marioo ameamua jamani, mara baada ya kusogezea ile story ya kukuambia namna ambavyo Marioo ameamua kumposti sasa mtoto wake na kumweka hadharani ili muweze kujua kabisa kwamba yani hajapigwa, kwa sababu kuna waja ambao walifikiria labda pengine Paula kasingizia kwamba hiyo mimba sio ya Marioo, kwa nini aache kuzaa baada na Rayvanny aje kuzaa na Marioo. Lakini mengi sana yamekuwa yakizungumzwa. Sasa Marioo akaona isiwe kesi, ngoja niwaonyeshe mtoto muone namna ambavyo hata mimi baba pia kuna vitu ambavyo mwanangu amevirisi ama kuna vitu ambavyo nafanana naye. Sasa ukiachana na hilo bana, lakini pia aliweza kuambatanisha na wimbo ambao amemtungia mtoto wake kabisa, upo kwenye albamu yake ambayo anakaribia kuiachia hivi karibuni, na wimbo namba 2, track namba 2 inaitwa My Doctor. Tumeona namna ambavyo challenges zinaendelea huko TikTok pamoja na Instagram kwa sasa, watu wengi sana wakiwaimbia watoto wao kutokana na kionjo cha wimbo ambacho ameutoa Marioo kwa ajili ya mtoto wake. Sasa mara baada ya kutoka hilo bana, Marioo ameendelea kutiririsha posti kadha wa kadha akiwa yeye pamoja na mke wake ama bebi wake mzuri kabisa ambaye ni Paula pamoja na mtoto wao akiwa nje kabisa ya nyumbani ama mazingira ya nyumbani. Na hii siku bana, inaelekea Marioo alipanga kabisa kwamba amfurahishe mtoto wake, mke wake huyu ama bebi wake huyu, pengine tangu awe mjamzito kuchoka choka vile mpaka kujifungua hakuweza kumpeleka sehemu kama hizo kwa ajili ya kucheza. Yeye yupo nyumbani tu analea mtoto, lakini hakuweza kumpatia zawadi. Marioo bana ameandika maneno mazuri kweli kweli kwenda kwa mwanamke wake ama kwenda kwa Paula. Lakini pia wamepata wakati mzuri kutoka na kwenda sehemu za kucheza wakiwa na mtoto wao, pia wakimwonyesha pale game. Mtoto ana tablet, bonge la tablet, mtoto tayari ameshaanza kuangalia katuni. Bana, mtoto tayari ameshaanza kutembezwa sehemu mbalimbali, huku Marioo akimpatia zawadi ya simu, bonge la smartphone, mke wake huyu ama mwanamke wake huyu. Mambo ni mengi kweli kweli, na hii inaonyesha ni kiasi gani Marioo kweli kabisa anampenda Paula na hatowaangusha wazazi wa Paula, kwa sababu kwenye ile siku ya baby shower kitu kama hiko ambayo baba wa Paula aliweza kuhudhuria pale, tuliona namna ambavyo yule babake Paula alitoa maneno ya wishes, lakini pia alimuomba sana Marioo kwamba likiisha hili la mtoto basi kinachofuata mimi naomba tu muweze kufunga ndoa. Yes, yani msitiriane, yani kwamba kama mkiishi pamoja basi muwe na ile ndoa halali. Lakini pia unamuona alibariki, yani alibariki mahusiano haya, lakini pia akawazawadia nyumba, sijui ni kiwanja kule Arusha. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo hata Marioo pia amebarikiwa na baba mkwe na mama mkwe, ndio umemuona sasa hivi yupo karibu sana ambaye ni Kajala. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kweli kweli. Na Marioo mwenyewe alishawahi kutuahidi ama kutuambia kwamba Paula yeye atabadili dini, na hata huyu mtoto pia hakuja kwa bahati mbaya, amekuja kipindi ambacho wao wenyewe walimuhitaji, na ndio maana basi wanamspoil kiasi hiki. Kupitia hii posti hapa inamuonyesha Paula pamoja na Marioo wakiwa hii sehemu hapa wanacheza ile game, lakini baadaye tukaona namna ambavyo wako na mtoto wao wamekaa sehemu, na hii ni kama sehemu fulani vya fukwe. Yes, baba mama na mtoto wamepata wakati mzuri hapo kweli wa kuwa pamoja kifamilia. Sasa ni posti ambayo imeweza kuonekana na imeweza kuwafurahisha wengi sana, huku sasa tukiuona ule muonekano wa Paula dhahiri kabisa kwa namna alivyo kwa sasa. Yes, kwa sababu wengi sana mara muone tu sura, hatujui kumuona katika vazi la kubana yuko na umbo gani, kashepu bado kapo, sema tu ndo bado kabonge kabongeka, unajua vile uzazi, alafu kama alijifungua kwa operation bado kuna kipindi cha miezi fulani hivi kupita ndo aanze mazoezi kuweka mwili fiti na kadhalika, lakini kasura kake kaurembo kake kapo vile vile. Paula na tabasamu zuri, watu wanasema nye Paula mrembo. Sasa Marioo alichokifanya yeye kaandika tu, Mungu kanipa mwanamke mzuri akanizalia mtoto mzuri, mashallah. Yani Paula, I mean Marioo sasa ameandika, Mungu kanipa mwanamke mzuri, kanizalia watoto wazuri, mashallah, akaandika hivyo, unaona. Sasa wapo watu wengi sana hapa wameweza kucomment mara baada ya Marioo kuandika hivyo na kupost hii video, na akamtagi pale mpenzi wake huyu Kajala, I mean mpenzi wake ambaye ni Paula, jamani eti Kajala tena, katika Kajala ni mama mkwe, lakini pia akaweza kumtagi pamoja na binti yake ama mtoto ambaye ni Princess Amara. Kupitia kwenye upande wa comment nyingi sana, wengi sana wamependa namna ambavyo bana hili jambo linaendelea ama hii posti. Huyu amecomment akasema mapenzi yaone kwa wengine tu, jaribu wewe sasa. Yaani anaona kama wengine ni kama wana active, kama hakuna upendo ila tu ni show off, sijui ni nini, ama pengine hajawahi kupendwa. Yes, hajawahi kupendwa pengine ama hajawahi kupenda na ndio maana. Mwingine alicomment akasema pigeni shaba haraka haraka, nina hasira. Mwingine akaandika hapa, nimemaliza GB1 kwa kuangalia hii video. Ni video ambayo inavutia, hata ukitazama unatamani uendelee kutazama tena na tena, uendelee tu kuiview na kadhalika. Mwingine alicomment akasema Mungu awalinde. Mwingine alicomment akasema sema mapenzi yana wenyewe. Mwingine akaandika mimi nawapenda sana. Mwingine amecomment hapa akasema beautiful couple. Mwingine akasema kwa kweli hii ndio penzi bana, halina longolongo sana, nimependa, halina sifa mbaya mtandaoni. Congratulations Marioo kwa hatua kubwa uliopiga, kamtagi pia na Paula. Yaani kwamba ni penzi ambalo wala halina drama kwenye mitandao. Paula katulia tuli, ni tofauti na alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, mara leo limetokea hiki, mara leo kimekuja hiki na mambo mengine kama hayo. Kwa hizi ni baadhi tu ya comment. Mwingine amecomment hapa akasema dunia ni tamu sana ukiamua kuishi maisha yako, hii couple ni fire. Mwingine akaandika couple za vijana kwa vijana zinawezekana, si mnaona? Wanasema kusema kweli Paula ni mzuri. Yes, amecomment hivyo kusema kwamba Paula ni mzuri. Huyu anasema couple zenye hela raha sana, sisi sasa hivi tupo jamani jamani. Anyway, mwingine amecomment akasema love is beautiful sometimes, yani kwamba mapenzi ni mazuri, mapenzi ni matamu, kuna muda fulani hivi mapenzi yanakuwa matamu kweli kweli. Sasa ukiachana na hiyo posti bana, kuna hii posti nyingine ambayo inamuonyesha Marioo ni kama amemnunulia hivi simu Paula, ni toleo fulani hivi jipya jipya, alikuwa bado hajampatia mpenzi wake huyo. Sasa hii ni posti ambayo inaonyesha wakiwa pamoja. Yes, lakini ni zawadi ambayo Paula amepelekewa nyumbani. Lakini muda ambao hii simu inachaguliwa, Marioo alikuwa amevaa nguo kama hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye video akiwa na Paula kwenye hilo game. Kwa hiyo watu wakakompea wakasema kwamba hii siku pengine Paula, yani Marioo ameamua kabisa kumtunuku Paula licha ya kumtoa out pamoja na mtoto, lakini bado tumeendelea kuona namna ambavyo Paula ameletewa zawadi na amefurahi kweli kweli kwa kuipokea hiyo zawadi. Sasa komenti nyingi wanasema kwamba mbona sasa amechelewa, umechelewa kumpatia ama amechelewa kupewa hiyo iPhone. Jamani, hata kama kachelewa hapo ulipo unamiliki iPhone, hata kama ndo amepata kipindi hiki, hata kama ndo imetoka muda, watu na maneno jamani, acha tu. Lakini inaonyesha ni kiasi gani namna ambavyo Marioo anampenda zaidi Paula kuliko vile ambavyo wengi wamekuwa wakifikiria. Lakini vile vile Paula ametulia kweli kweli na Marioo ni tofauti na ambavyo watu pengine walikuwa wakifikiria, kwa sababu walijua ni vitu ambavyo havina muda. Yes, yani kwamba wanaweza tu wakaachana muda wote, lakini bado penzi linaendelea kunawiri, penzi linaendelea kushamiri hata mara baada ya Paula kujifungua, bado tunaona anaendelea kukaa pamoja. Paula hajaacha kuwa single mother na issue nyingine kama hizo. Hebu achilia comment yako nawe pia uniambie mara ya mwisho wewe baba wa mtoto wako hata kama hajakuoa pamoja na mtoto wako lini alikutoa out wewe? Jamani jamani, hata kama mtoto bado ni mdogo, lini alikutoa? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia bana. Hii ni